Yes, tunaanza na spana ya kwanza ambapo humu ndani ya spana ya kwanza tuna
Ulifikiri kwamba nauli atakula haraka haraka, basi nikwambie,
unajua juzi watu wame sijui ni wewe nasikia ulitoa story kwamba atarudi
kuna watu walikuwa wanasema kwamba nani,
na guta.
mimi nilisema kwamba msimpakie kwenye pickup, mambo yakienda tofauti. Sasa kuna mtu ndo akanasema tafadhali bana, tafadhali ujue.
Cheo Tengano. Ehe, kuna mtu akawa anasema
Eminem bado yupo tu na mshahara nautumia vile vile.
we kwamba mjini we
Kama ulifikiri kwamba Eda atatunza kwa sababu ya nauli, bado umefeli.
wewe awa mbona kama mtu
Watu wana imani naye.
we kwa bado sana.
Ala,
Mimi DM huko Tanzania mimi ndo labda mjumbe.
Kutoka kamati maalum ya usajili na
Tanzania. Sasa mimi
ulimfanyia udalali wa nyumba?
ufundi.
Unajua unapoishi mteja wako.
sawa. Nilikwambia tukirudi lazima tupige maneno kidogo kuhusiana na fedha pia, kwa sababu hapa ndo mahala pake huwezi kupata. Unajua hata huyo mtu anayekuja huwa anachukua flight ya kurudi kwao. Sasa flight ya kurudi kwao lazima iwe imelipiwa pale. Ili na wewe
Yeah, na ndio maana mimi niliwaambia saa 1 kamili nachezesha draw, na kwa uaminifu mkubwa usio na shaka nilishafanya hivi.
Mzee wa bata yuko wapi Nation? Nation ndo huwa ana experience nzuri sana linapokuja swala la weekend, swala la bata na swala la utumiaji wa fedha.
Ya masuala ya
Huwa yuko vizuri. Kwa hiyo natamani tupate pesa kidogo hapa wakati Nation hivi matumizi ya weekend yanaweza kufika shilingi ngapi?
ngoja na mimi nifanye jambo wakati huo national.
Inategemeana. Weekend za nyumbani nyumbani inakuwa kawaida tu.
Okay.
Ila
Inacheza kwenye geji.
Yeah,
Inacheza kwenye geji ya ngapi? Laki hivi nyumbani pale.
kinyumbani laki haifiki.
Okay.
Nyumbani si kawaida tu, vitu vipo ndani na nini, labda kununua vitu vichache.
Yeah, laki hivi nje ya nyumbani.
Laki haifiki. Nje sasa unaamka unajuta.
Na inategemea na eneo.
Hiyo hapo nadhani inategemeana na umetoka na nani na umeenda wapi.
Lakini pia ila mara nyingi weekend unaamka asubuhi unajuta.
Unajuta. Okay. Hela yote ya miradi umetumia weekend.
Unaweza unaitembea na keshi, alafu kuna muda ukishakuwa hai unachukua zile za lipa namba. Unaanza kumwambia sasa lipa, hebu tupe lipa namba, uje hapo sasa tayari unatoka nje ya mipango.
Kitu kishaumana. Sawa, saa 1:05 unampigia simu mshindi na tuambie ametokea wapi. Lakini mimi sasa hivi bwana nilikuwa nimewaza jambo. Kwa nini watoto watakaozaliwa wasiitwe tu majina tayari? Sawa.
Hello, hilo hiyo shikilia hiyo. Hello. Hey.
Hello.
Hello.
Habari?
Safi kwema?
Hello. Salama.
Wanipata vizuri hapo?
Switcher.
Asante.
Aha. Mimi ni Peter Lugendo hapa kwenye Bao la Asubuhi, show kubwa ya kimichezo. Unaitwa nani?
Naitwa Luciana.
Kutoka kona ipi ya Tanzania?
Niko Dar es Salaam, Ubungo.
Ala, kumbe upo Ubungo hapo. Sasa una taarifa zozote kuhusiana na pikipiki zinazotoka kila weekend?
Ndio.
Ah, ulisikia alishinda nini juzi juzi?
Nilisikia.
Sasa ndugu yangu, tayari una tiketi ya kushinda pikipiki.
Amina.
Na tayari una pesa shilingi 100,000 ipo kwenye simu yako.
Asante, nimeiona.
Ala, kwa hiyo asubuhi imeanza vizuri wewe.
Kabisa kabisa.
Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Kabisa kabisa.
Basi vizuri, kutoka Ubungo hapo unawaambiaje ndugu zako wengine ambao hawajashiriki na wenyewe asubuhi yao pengine haijaanza vizuri mifukoni?
Nawaambia wasikate tamaa. Hela ipo nje nje.
Wow.
Poa poa.
Sawa.
Nakwambia fedha zipo nje nje na huu mwezi kweli zipo mwa mwa mwa.
Hela ziko nje nje. Ni vile tu haijawa wazi. Simba tayari kocha wanaye na wanatamba naye, si ndivyo? Na nimeona kila mtu akitoa tafsiri yake, baadhi ya wadau wakizungumza, na nafikiri Upete kwa sababu uko hapa na muda mwingi uko mtandaoni, tatuambia na wewe yale maoni umeyaonaje ya mtandaoni baadaye baadaye kwenye kwingineko. Lakini kwa muda huu tunapomzungumzia Ahmed, yeye amesema kuwa kiwango cha timu kimeongezeka, huku akiweka wazi kuwa hali za majeruhi akiwemo Musa Kamara ambaye ni goalkeeper na Mohamed Bajaber na Abdulrazak Hamza ambaye sasa atarejea kikosini mwezi Disemba. Yaani sasa ni mwezi wa 10, lakini ana takriban miezi miwili ili aweze kurejea kikosini.
No. Wa 10 wote, wa 11 wote. Disemba.
Hali za wachezaji Ahmed Ally, ili tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusiana na namna ambavyo kikosi cha Simba kinajipata, lakini taratibu kuna hali za kuumana umana.
Tunaendelea kukosa huduma za wachezaji wetu watatu, Musa Kamara, Mohamed Bajaber pamoja na Abdulrazak Hamza. Lakini taarifa njema kutoka kwenye jopo la madaktari wa Simba ni kwamba Mohamed Bajaber anarejea rasmi mwezi wa 10 huu. Kwa hiyo timu itakaporejea kambini Jumatatu, Bajaber atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wataanza training fully kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mechi ambazo zinakuja mbele. Kwa upande wa Musa Kamara, amepatiwa matibabu, aliumia goti kwenye mechi dhidi ya Gaborone. Hakuumia sana, amepatiwa matibabu, lakini madaktari walishauri ya kwamba mechi na Namungo apumzike ili aweze kurecover moja kwa moja. Kwa hiyo tutakapoanza maandalizi ama mazoezi, na yeye atarejea uwanjani Jumatatu kwa ajili ya kuanza mazoezi. Abdulrazak Hamza yeye, taarifa madaktari ni kwamba atakaa nje kwa muda wa wiki 8 na tayari ameshakaa wiki 2, kwa hiyo bado ana wiki 6 za kuendelea kujitibu na kujiuguza na kupumzika. Tunamtegemea Abdulrazak mwezi wa 12 tukiwa hai ndipo atarejea tena uwanjani kuanza kuitumikia Simba yake. Lakini wengine wote waliosalia wako sawa sawa. Hata mechi ya jana tumeiona wachezaji wamecheza dakika zote 90, hakuna ambaye amepata majeraha ya aina yote.
Yes, huyo ni Ahmed Ally akizungumza kile kinachoendelea pale Msimbazi, lakini namna ambavyo kocha tumemsikia. Tayari mmeshapata tetesi kwamba kocha ni nani? Upete?
Hapana.
Hapana. Bwana, nimeona story nyingi sana mtandaoni, kocha anakunywa soju.
Puuza.
Watu ni wahuni bwana, eti kocha anakunywa soju.
Kocha na nani, kocha na mabling bling kama Harmonize fulani.
Anyway. Ni bisho, nimeona nyingine ni bisho, ikasema da.
Ana Harmonize mwingi
Sawa.
Anakula mahereni matatu,
sana.
Eti macheni.
raba kali.
Alafu wa mwaka wa mbele.
Ina maana gani?
Amegoma yule.
Nimemuuliza Lugendo kuhusiana na namna ambavyo Simba wana michezo ambayo ni ya maamuzi mbele yao, wakati huo pia kocha anakuja. Kuna aina ya makocha ambao pengine ni wajuzi wa mambo. Kifika anataka kuanza kuanzisha zile propaganda zake ama mbinu zake, sielewi falsafa zake.
Eti propaganda.
Sometimes kwa sababu naona wanafeli, naona ni propaganda tu, kwa sababu naona wanafeli.
Upo sahihi, upo sahihi. Kocha kwa wa tunasema kocha kama aliyekuwa Coastal Union, maana yake wameona ni kocha wa mchongo, ndio maana wamemuondoa kabla hata ya kujachwa vizuri. Na pale baadaye najua afisa habari wa Coastal Union,
Muda sio mrefu, kama dakika 5-10 yupo hapa.
kwa sababu afisa habari wa Coastal Union atakuwepo, atakuja kutuambia kwa nini yani Coastal huwa wanajisikiaje wanapofungwa hizi mechi za mwanzo. Nikukumbushe tu msimu uliopita mpaka raundi ya 7 walikuwa hawajashinda mchezo wowote kwenye kumbukumbu zangu. Atakuja kuniweka sawa kama nipo tofauti. Lakini pia ni timu fulani ambayo imekuwa na maisha hayo. Ila mechi 10 za mwisho heri ukutane na Man City au FC Barcelona pale Camp Nou kuliko ukutane na Coastal Union Mkwakwani. Baadaye tutakuja kuzungumza naye. Mimi Simba wanachokihitaji kwa sasa, bahati mbaya sana au bahati nzuri, wale ambao walikuwa wanasema Matola waachie timu ndio hao ambao wanapiga upatu sasa hivi Matola apewe timu.
Imagine.
Na ndio wale wale, yani watu wa mpira ni wale wale. Huwa aikwambia we Yanga sana ujue yeye ni Simba sana, aikwambia we Simba sana ujue yeye Yanga sana. Yani ni watu wale wale wa mpira wetu. Kuna dunia ndogo sana ambayo inaweza ikawa ipo sahihi sana kwenye kutambua baadhi ya mambo, na hiyo dunia ndo inaweza kuambia Simba mwalimu gani wanahitaji, na Simba wenyewe kama wapo humo ndani kwenye hiyo dunia ndogo ndo ambao wanaweza kaleta mwalimu sahihi sana kwa ajili ya timu, hasa kulingana na mahitaji yaliyokuwepo. Simba sasa hivi hawapaswi kuleta mwalimu wa kuja kujenga tena timu. Nafikiri wanapaswa kuleta mwalimu mshindani ambaye anaweza kuipa mataji timu yao, kwa sababu msingi mzuri umeshajengwa na Fadlu Davids. Sasa hivi kilichosalia ni kuwania mataji. Haipaswi kuwa tena hadithi za Arteta za kuendelea kujenga timu. Itakuwa ni kuwakosea adabu wana Simba kama wanakwenda kupoteza ubingwa msimu huu. Wanakwenda kuishia labda hatua ya robo finali ama wanakwenda kuishia makundi, alafu seme timu bado inaendelea kujengwa. That is not an excuse.
Kwa mwalimu yeyote ambaye ataingia kwenye klabu ya Simba. Anapaswa kuja, kuna malengo yake binafsi ya kama mwalimu, kuna malengo ya taasisi, lakini kuna mazoea ambayo wakati mwingine mazoea ndo huwa ni setup ya kwanza ya malengo. Yaani ili tuseme kwamba huyu ni Irene Kilango, kuna tabia ambazo yeye huwa anazifanya ambazo zinamtofautisha na mtu mwingine. Kwa mfano, tunaweza tukawa tunajua kwamba ukiona amekuja labda yaani ukiona tu amekuja amesuka, unajua kwamba huyu sasa ndo Irene Kilango. Lakini ukiona amefunga shungi, unajua labda siku hiyo kunguru tu kamnya mtu sio kipimo cha shabaha. So no, nimejaribu tu kutoa mfano.
Is it necessary kutoa mfano wa kweli?
Uchambuzi yakinifu.
Ushungi hicho ni kiremba, wewe hujafunga ushungi. So ukija kwenye msingi wa mpira wa miguu, nafikiri wanapaswa kuwa na mwalimu wa tabia ya ushindi ama tabia ya kushinda. Lakini cha pili, mwalimu ambaye anafahamu mpira wa Afrika na mahitaji yake. Afrika tuna maisha yetu ya kitofauti sana. Awe tayari kwamba kuna mechi atachezeshewa VAR imezimwa ama haipo, wakati kwenye kanuni ipo. Awe tayari kwamba kuna wakati ambao atalazimika kusafiri na basi kwa umbali wa walau kilomita 300. Awe tayari kwamba kuna wakati ambao wachezaji wanaweza wakawa wanacheza mechi tatu ndani ya masaa 72. Ama wanaweza wakawa wanacheza mechi ndani ya masaa 72 kwa maana ya siku tatu. Ni kitu ambacho anapaswa kuwa nacho aware, lakini pia awe tayari kwamba wachezaji wao wanashuka viwango katikati ya unapowahitaji. Kwa hiyo awe tayari kwenye hilo, na awe tayari pia kwamba kuna wakati ambao wewe unaweza ukasimamia mazoezi alafu ukapata pendekezo la lineup kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ofisini. Awe tayari kwamba wiki nzima ambayo anashinda kwenye training facilities haina maana kuliko siku ambayo atahitaji kucheza kwa dakika 90. Kwa hiyo nafikiri ni mwalimu ambaye anapaswa kufahamu mpira wa Afrika kwa kiwango kikubwa, na anapaswa kufahamu kwamba kuna wakati baadhi ya mechi itabidi apite mlango ambao sio, ili kunusuru yale mambo ambayo ni ya kiutawala zaidi. Lakini pia awe tayari kuishi na viongozi ambao wao huwa hawana jema, muda wowote wanaweza kuzunguka pia hata kwa wachezaji wenyewe kuzungumza nao vitu vya tofauti na vitu vya hovyo hovyo. Akiwa na hayo mambo anaweza kaishi popote na akaweza kufanikiwa haraka, na sio tu kwa Simba, hiyo ni kwa mpira wa Afrika. Lakini awe anafahamu kwamba Simba ni timu ya namna gani. Hemedi Morocco kakaa siku tatu tu,
Ana mengi ya kuzungumza.
ametoka pale akasema wakiwa wamoja wanaweza kafikia malengo. Arudia tena akasema wakiwa wamoja wanaweza kufikia malengo yao. Warudi waangalie wapi walipofanya makosa kwenye preliminary stages, alafu wawe wamoja. Sijui ushanifahamu.
Ila pia akaongeza na wachezaji pia warudi kwenye uwanja wa mazoezi wakaongeze kitu.
Akasema yes, akasema wachezaji pia bado hawajafika pale inapotakikana. Na kingine alichokizungumza Hemedi Suleiman Morocco alisema alipoulizwa kwamba unahisi kuna kitu hakipo sawa ndani ya Simba, akasema sie wote watu wazima bana, sie wote watu wazima. Kwa hiyo kwenye hiyo watu wazima waitoe sasa hivi, waje kwenye sehemu ambayo hatutaelewana, yani tutaelewana tu kiujumla, haihitaji uwe mtu mzima, tuwe tuna uwezo wa kuelewana tu kwa pamoja. Wakifanikiwa kwenye hayo, kocha yoyote atakayekuja Simba na yeye akawa anaelewa hayo, anaweza akafundisha project nzuri sana. Mimi nafikiri sasa hivi kocha yoyote atakayekuja Simba tutamdai zaidi ubingwa kuliko kutengeneza timu.
Sawa, saa 1:19. Kumbuka saa 1:30 tunatoa fedha, lakini pia usisahau tunatoa pikipiki na ndo muda wake wa weekend ili uweze kupata na wewe pikipiki yako. Tayari hicho ni chombo cha moto chenye miguu miwili ambacho kinaweza kukufanyia safari zako za hapa Dar es Salaam ama ulipo mkoa wote Tanzania. Lakini usisahau kwamba kinaweza pia kikawa chanzo cha mapato, kwa sababu unaweza ukakodisha ama ukafanya biashara wewe mwenyewe na maisha yako yakaendelea vizuri kabisa. Nashon Mwambande, unaitazama Simba ikiwa na hali ya namna gani msimu huu? Ni kama mipango yote imekuwa ikiwageuka pengine, kwa sababu mpango wa kwanza ulikuwa ni kusajili wachezaji bora zaidi, walisajili. Mpango wa pili ni kumbakisha aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids, akabaki na akasajili, lakini mwishoni kabisa mwa mwanzo wa msimu kocha Kalanyoya na wachezaji yeye ndo aliwasajili. So inaleta picha kama mambo huenda yakawa ndivyo sivyo ikitokea kocha mpya akafika na kusema kwamba usajili huu yeye haumtoshi, ama pengine Si aina ya usajili ambao wangependekeza.
Yeah, kwanza mimi naitizama Simba kama ni klabu ambayo inakwenda kuanza upya. Ukirudi nyuma tangu walivyokuwa na mwalimu walivyokwenda pre-season Misri, usajili ambao ulifanyika, mwalimu alisajili wachezaji ambao alikuwa anawataka yeye na wachezaji ambao wanafiti kwenye mifumo na staili yake ya uchezaji. Sasa kuondoka kwa mwalimu Fadlu mwanzoni mwa msimu, na ni mwalimu ambaye alikuwa wana mkakati mzuri wa kufanya vizuri msimu unaokuja ambao ndo msimu huu. Kuondoka kwake ni pigo kwa klabu, na naamini klabu inakwenda kuanza upya kwa sababu itabidi watafute mwalimu mwingine, lakini wanachotakiwa kufanya ni kutafuta mwalimu ambaye anaendana na wachezaji waliopo, anaendana na falsafa ambazo alikuwepo nazo mwalimu Fadlu. Kama mwalimu alikuwa anapenda kumiliki mpira na kupiga pasi fupi fupi, lakini wanacheza sana direct, basi watafute mwalimu ambaye anaendana na mwalimu Fadlu ili
Hapo sasa hivi waseme tu, useme waombee waliyempata aendane kwa sababu tayari washampata.
yeah, huyo ambaye yani inatakiwa kama wametafuta kocha basi vipengele vya kuzingatia ni mwalimu ambaye anaendana na wachezaji waliopo au mwalimu ambaye anaendana na Fadlu, ili isiwe kazi kubwa ya kuanza kuleta mwalimu mwingine ambaye anacheza mpira tofauti na Fadlu, anaamini ana falsafa tofauti na Fadlu, anakuta wachezaji ambao hawaendani na falsafa zake, mwalimu anaanza upya. Sasa hapo utakuwa ni msimu mgumu sana kwa Simba.
Sure.
Kwa hiyo kama watakuwa wamezingatia wachezaji waliopo na aina ya mfumo ambao Fadlu alikuwa anautumia, itakuwa ni rahisi sana kwa huyo mwalimu mpya kuendana na wachezaji waliopo. Kwa hiyo mimi naamini Simba hapa wanaanza upya. Sasa inategemeana na wao watampata mwalimu wa aina gani. Na malengo ya klabu ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation, kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, pamoja na kufanya vizuri kimataifa.
Ongeza na kuwafunga Yanga.
Hayo ndo no, mimi nimesoma malengo ya klabu ya msimu huu. Hawajaandika kuyafunga, hawajaandika kuwafunga Yanga.
Hilo hata kama halijaandikwa, hilo ni lengo muhimu sana.
Wao wameandika malengo ni matatu: kufanya vizuri kimataifa, kuchukua ubingwa wa ligi na kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation. Kwa hiyo wanatakiwa kuzingatia hilo, lakini naamini kila kitu kinawezekana, ni wao tu kufanya maamuzi sahihi.
Sawa, saa 1:23 tunawaekea Simba mzigo gani hasa?
Hapo Irene. Hapo Irene kuna kitu umekizungumza. Kuna swali ulimuuliza Nation, sijui kama Nation anaweza kalirudia kwa faida ya msikilizaji. Kuna kitu nataka kuhint wakati unamuuliza kuhusiana na mazingira ya makocha ndani ya Simba ama mazingira yaliyopo ndani ya Simba.
Okay.
Labda nikwambie ni kitu kimoja. Kwa nini mwalimu anayekuja sasa hivi anatakiwa kutoa ubingwa? Ni kwa sababu phase ya kwanza ya ujenzi wa Simba ilishapita. Phase ya pili pia ilishapita. Sasa hivi wapo kwenye kupatia na kukosea kwenye wakati ambao wapo kwenye ushindani pia. Kwa hiyo mwalimu kama anakuja na excuse yoyote, hakuna atakayemuelewa kwa sababu yale masuala yote ya msingi yaliyotakiwa kufanyika kwa mwalimu mpya kwa sehemu kubwa yameshafanyika. Na umemuuliza swali zuri sana kuhusiana na what if, akasema kikosi alichokikuta sio kile.
Sio aina ya kikosi anachokihitaji.
I say, Simba wanapaswa kuteua mwalimu ambaye ataendana na timu iliyokuwepo, sio yeye aje tena.
Aanze upya,
Na hakuna mwalimu barani Afrika anayesajiliwa wachezaji wote kwa mahitaji yake. Hakuna.
Juzi mimi nilikuwa hapo uwanjani na swali kwamba ikitokea Simba wakakuamini wewe upo tayari kuendelea na hili. Alijiumauma pale kwenye kujibu, lakini straight inaonekana pia ni kocha ambaye yuko tayari kusalia na Simba. Jana pia nimepitia comments, nafikiri na wewe umeona mashabiki wa Simba wanahitaji kocha Matola abaki akinue kikosi. Shida inakuja shida inakuja ambacho mimi sikielewagi mara nyingi, ikitokea amekosea basi malalamiko yanakuwa mengi zaidi
awe kocha mkuu.
Na sio akosee sana.
kuliko kule ambapo
Kidogo tu.
Siku ile mechi yake ya kwanza tu kuongoza, alivyompanga Mzamiru kwenye kiungo, akasema hii timu imepangwa na Matola hii.
hakoseagi sana bwana.
Kwenye comments pale nenda kasome.
We.
Ile mechi ya kimataifa ya Morocco ya Fontaine.
Ya Fountain. Wakawa wanaandika hii timu kapanga Matola hii. Kiungo punda kama kawaida.
Wakawa wameandika andika.
Lakini wakishinda wakimya mno.
Wakishinda, huyo ndo Matola tunayemjua, tunayemtaka. Sasa mwalimu yeyote ambaye atakuja Simba, whether ni Matola ama mwingine, anapaswa kujua kwamba resource alizokuwa nazo zinatosha. Haya mambo ya X factor sijui na nini, mchezaji mmoja kama anakunyima ubingwa kwenye ligi ya Tanzania, yani ukasema sina mchezaji mmoja tu anakunyima ubingwa kwenye ligi ya Tanzania.
Yeye sababu mimi sikuwahi kuielewa. For me.
Ile ya
Yule bwana alikuwa anatafuta tu namna ya kuondoka.
Mpigaji yule.
Yule alikuwa sio mpigaji.
leo mpigaji.
Sio mpigaji.
No, for mimi. No, mpigaji kwenye eneo gani? Mimi mtu yote anaitafuta sababu ili mradi asionekane mbaya, wakati tayari jambo limeshakamilika kama hivyo. Mimi niambie mchezaji mmoja toka lini akakupa ubingwa? Lini? Semeni wenyewe.
Labda Messi au hata Eminem, mbona anamtegemea kiblichi?
Hapana bwana. Messi mwenyewe anatakiwa azungukwe na watu she.
Sasa ndio hiyo nakwambia, yani mwalimu yale mambo sijui ya X factor, uzuri anayekuja anaweza kaja akatumia wale waliopo kwenye namna tofauti. Juzi tu Mutale kaibeba Simba. Sasa msihusianishe personal interest zangu na ndio ukweli, sijui ilikuwaje maana sijui ilikuwa
Pacome.
Na
Pacome mtupu.
wakuchaji.
Kalafani.
Pacome mtu. Afu na mimi najua lile bleach kama lina kama blessing fulani.
Si umeona hata Ki kuna kipindi alikuwa analieka na alikuwa mbaya.
Yeah. Awa naye nimeona pia kapita mle.
Sasa msimfananishe Mutale na watu wenu. Mutale fundi kabla hajaja. Sasa ukiona Mutale anaweza kucheza kwenye mazingira yale, kila siku wewe unang'ang'ania Ahoua lazima amalize dakika 90.
Yeah, tunakuamini. No.
Kuna namna tu lazima hatutakuelewa haraka. Morris Abrams ndio huyo tunamuona. Sasa unaweza ukajiuliza tu alikuwa na train na timu tangu last season. Mwalimu alikuwa haoni? Mbona kitu anachokideliver sasa hivi? Nusu nimtaje. Kuna yule jamaa Mmarekani yule. Kuna wakati huwa anacheza mpaka unajiuliza kwamba walimu wanazungumzaje naye? Yaani kuna kitu ambacho kama kipo beyond technical reasons za yeye kucheza, kwa sababu anakosea vitu vingi lakini bado humuoni mtu ambaye anaweza kumfanya akae nje.
Hakupi performance ya kutisha, hakupi namba za kutisha.
Yule mwingine yule na anakupa manamba tu.
Simba tuwadai.
Ole wake apige kona.
Simba tuwadai kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu
Absolute no way. Yaani umetoka finali ya kombe la shirikisho afu uje huku Champions League tusikudai, tutakudai tu. Yule uliyecheza naye finali Berkane kwa mara ya kwanza anashiriki Champions League na yeye tunamdai vile vile.
Lakini Simba bwana, mimi naona kwa situation anayopitia hivi sasa ya hii kubadilisha badilisha makocha, kuna
Ipi? Hamna. Hamna.
Mimi niko sambamba na wewe.
namna
Hamna.
tuko pamoja
Yani mimi tusiwadai.
Hamna.
tusiwadai.
Yanga last season hatukuwadai.
Tusiwadai.
Mimi kwa Simba, situation ya Simba ni ngumu sana Upete.
Yanga walichelewa sana kubadilisha kocha. Mkumbuke walibadilisha gia angani.
Mechi ya 10.
Walikuja kubadilisha kwenye wakati ambao mwalimu anaingia tayari wapo.
Ila Yanga ishajipata ujue
No. Sead Ramovic ameingia mechi na Al Hilal akakanyagwa hapa kwa Mkapa. Alikula chuma hizi.
2.
Kwenye zile chuma mbili alizokula alikuwa na siku 3 tangu ameanza kutrain na timu. Kwa hiyo hakuna excuse. Yaani mwalimu sasa
Sasa Upete, ngoja
Mimi nawapa.
hivi, ngoja nikuambie ni kitu.
nikupe situation ya Simba.
Subiri.
Ngoja situation ya Simba.
Subiri. Leo tunavyozungumza.
Ni ngoja kwa kabla hujafika mbali. Yanga ilikuwa tayari imejipata.
Shawaka bwana.
Sawa, ilikuwa ishawaka.
Ndio anajisemea Chisano hapa kwamba Yanga ukiwapa tu mpira nendeni kacheza wanacheza.
Lakini hii Simba hivi unadhani
Mbona
Ukiwapa jembe.
ingekuwa timu nyingine, timu ambayo imeongozwa na makocha watatu msimu mmoja, kutoa ubingwa ilikuwa ngumu, eh?
Eminem anamshinda?
Sure.
Sawa? Lakini kwa Yanga walifanikiwa kutoa ubingwa kwa sababu tayari walikuwa na cream ya wachezaji ambayo walikuwa wanaelewana na walikuwa wana perform.
Wala. Mimi nakataa hilo.
Lakini kwa upande wa klabu ya Simba bado walikuwa yani kuna namna hata una
Hawajai, yani bado hajui. Unajua kuna kipindi Simba akiamka Mohamed Hussein, akiamka Shomari Kapombe, anajua akipiga na mkuta fulani. Akifanya hivi unajua labda tumsikilize Upete na kila mtu nafikiri maoni yake pia yako sahihi. Lakini sisi tutawapa tu muda.
Sasa hapa ndo mimi binafsi.
mimi nawapa muda.
Ndio.
Mwalimu leo tunavyozungumza ni Oktoba. Ataingia Oktoba. Si ndio?
Mimi kwenye hii muda nao hapa ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Yeah.
Tena huko ndo kabisa Simba wanaweza kakosea kwenye ligi ila sio kwenye Champions League wakaleta utetezi. Yaani mwalimu,
Sasa kupi kugumu?
kuna hatua ambazo kwa Simba
Hebu amalize kwanza.
Hamna naniliki, hamna nanilia yupo kule.
Hebu fika, hebu maliza hiyo hoja tuielewe vizuri.
Shwa.
subiri. Kuna hatua ambazo Simba asipopenya kwenye ligi ya mabingwa ni failure, whether yupo kwenye hali gani.
Hayupo. Bro.
Simba alishawahi kuwa na hali mbaya kuliko sasa hivi na bado akafika kwenye hatua ya robo finali. Yaani leo hii Itakuwa ni excuse ya ajabu Simba tolewe na ile timu inaitwa Nsingizini, sijui Usingizini, alafu watu waone ni kawaida tu. Hakuna excuse. Simba hata isiyokuwa na kocha akasimama tu,
Upete, mbona umewakabia kwa juu sana?
akasimama, nasema narudia tena, Simba hata isiyokuwa na kocha akasimama tu pale kwenye touchline Magori ama akasimama Mangungu, lakini wanacheza nao Nsingizini, bado Simba anaweza kashinda vile vile huo mchezo.
Akasimama na mtu msikilize. Sawa.
Lakini pia akifika hatua ya makundi, leo tunavyozungumza Oktoba, makundi yataanza Novemba huko. Simba hatakuwa na excuse kwamba nimepoteza kwa sababu mwalimu ni mpya na study team. Ndio maana nikasema wakikosea kuchagua kocha watakuwa wameukosea msimu mzima, na watakaowajibika ni waliokosea kumchagua kocha, sio kocha mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umechagua kumleta mgeni kabisa aje ajifunze. Lakini kama una malengo makubwa, sasa hivi unatakiwa kuleta kocha wa makombe. Kocha wa makombe huwa anafanya kazi na wachezaji waliokuwepo. Yanga mwaka 2012 walimpa timu mwalimu Tom Saintfiet. Ndani ya wiki mbili akaenda kuchukua ubingwa wa Kagame akiwa amesajili wachezaji wapya 17. Kagame ile dume akiwa na Said Bahanuzi, Hamis Kiza, akiwa na kina Geoffrey Taita, kina Juma Abdul na wengine. Kundi kubwa liliingia. Ernest Brand alichukua Yanga katikati ya msimu, akaja akachukua ubingwa baada ya kufukuzwa kwa Tom Saintfiet ambapo alifungwa na Mtibwa kule Jumatatu. Simba the same, walishawahi kuchukua ubingwa wakiwa na mwalimu aliyekuta gari njiani, Didi Gomes da Costa.
Sawa.
Why leo iwe ni excuse kwangu? Hana.